Karibu mpenzi mtazamaji wa Ga Power TV, kwa majina naitwaga HBOG, na kwa siku ya leo kabisa nimepata nafasi ya kuzungumza na KD Mnyama. Ni moja kati ya marapa ambao ni wa kitambo sana kwa hapa kwetu, ni rapa ambaye amefanya vizuri sana katika kundi la Grand Music, na siku ya leo nataka nizungumze naye mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake ya mziki, lakini pia kuhusiana na maisha yake ya kawaida. KD ni aje?
Poa brother.
Mzima lakini?
Ndio.
Harakati zinaenda?
Mungu anasaidia.
Yes, ni muda mrefu sana ulikuwa onekani kwenye mitandao kama hivi, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo watu wanatamani kuvijua kutoka kwako. Labda tubaki kwanza upande wako hapo, kutokana na kutokuonekana sana katika mitandao, inakuwa inasababishwa na kitu gani zaidi sana?
Mimi kutokuonekana kwenye mitandao sijui.
Okay.
Na kuna watu ambao walisemaga kwamba mtu ukiwa unafanya matukio ndo unaonekana kwenye mitandao. Labda mimi sina matukio ndo maana sionekani.
Okay.
Ndio.
Yes, labda kwa jinsi unavyoamini wewe ni matukio gani ambayo yanaweza kukufanya uendelee kuishi katika mitandao tofauti na kuimba?
Sijui.
Okay.
Kwa sababu matukio mengi yanakuwa ni ya kutengeneza. Sasa mimi sijawahi kutengeneza tukio.
Okay. Okay.
Na kutengeneza tukio naweza nikasema ni ujuzi mwingine, labda mimi sijaupewa huo.
Okay. Yes, lakini pia kuna matukio ambayo yanakuwa yanaonekana, unamsikia msanii amepotea, sijui msanii kafariki, mwisho wa siku anaonekana. Kuna matukio mengi sana ambayo yanakuwa yanafanyika. Wewe kwa upande wako yale matukio zaidi sana unakuwa unayaongeleaje?
Hayo sio matukio brother. Wewe unakuwa ni ujinga tu.
Okay. Ni ujinga.
Kweli.
Kwa wanaofanya vitu kama na hivyo kwa upande wako unakuwa unawaongelea kwa namna gani labda?
Huwa naona kama ni wajinga jinga fulani.
Okay.
Kwa sababu huwezi ukatengeneza tukio kwamba umepotea.
Yes.
Huwezi ukatengeneza tukio kwamba umekufa. Sasa umekufa umeenda wapi?
Okay.
Au umepotea umepotelea wapi?
Okay.
Hapana, hiyo siwezi nikafanya hata mimi mwenyewe.
Kabisa.
Ndio.
Yes, sasa hivi ni muda mrefu sana baada tu ya kujitenga, kundi la Grand Music kugawanyika, na sasa hivi mnajitegemea nyinyi kama nyinyi, na ukizingatia pia kuna nyimbo yenu ambayo mmeachia wiki 3 zilizopita hapa, video ya I Love You. Ni ngoma ambayo imeonekana ya watu wawili tu ambao wamezama kwenye ile track wakati wasanii ni wengi. Hii nayo pia likaje? Umeonekana wewe pamoja na KNP tu peke yake.
Nafikiri tulikuwa ni watatu.
Okay.
Kulikuwa mimi, yeye, KNP na Rizkani. Rizkani alivyoenda tukawa tumebaki wawili, na ndo maana tumeonekana wawili kwenye ile ngoma ile.
Okay. Okay. Kwenye ile ngoma. Yes, kwa sasa hivi Grand Music mnapatikana wasanii watatu tu peke, wawili peke yake.
Ndio.
Kabisa. Labda kutokana na jinsi unavyoendelea kufanya kazi, hatua unazionaje tofauti na zile hatua za zamani kipindi kile mmeungana na kina Nyago na wengine?
Hatua zipi hizo basi?
Yes, hatua za kimziki, tukizungumzia hatua labda za kujisogeza kitu kama na hicho, au tuseme mafanikio ambayo unayaona sasa hivi tofauti na kipindi kile mlivyokuwa bado mpo kundi nyote kwa pamoja na kina Nyago.
Kitu ambacho naweza nikasema kwenye mafanikio hapo, mafanikio ni ya kawaida tu kama yale yale ya kule, maana hayakuwa mengi sana na huku sio mengi sana kivile.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Yes, labda kuna wale watu ambao wanajiuliza baada tu ya kugawanyika tumeiona Grand Music ya kina Rizkan, tukimaanisha ya kina KD Mnyama, KNP, ni kama vile haina hatua kama jinsi tulivyokuwa tunawazoea kipindi bado wameungana. Hii pia kwa upande wako unakuwa unaiongeleaje pale ambako unapokutana na mtu anaizungumza kwa namna hii?
Yeah. Yaani inategemeana na mtu ambaye anasema.
Okay.
Umeona, siwezi nikafika tu nikamwona mtu anasema hivyo nikaanza kujibizana naye, hapana.
Okay.
Hiyo haiwezekani, lakini naweza nikasema tena kwa upande wa mabosi, maana mi muda wote nipo.
Okay.
Muda wote nipo nafanya kazi, sema tu bosi kama ndo mtu anaweka weka kauvivu fulani, yani kauvivu kanakuwa.
Okay. Kwa kidogo uzinguzi kwa bosi, manager.
Ndio.
Hivi kwa sasa hivi mna management kama ngapi hivi kundi lenu?
Manager ni moja tu.
Ni mmoja tu. Kwa baada ya kutengana au baada ya kugawanyika, management mlibaki nayo nyinyi, aidha management imebaki upande wa Nyago?
Management tulibaki nao sisi.
Okay.
Ndio.
Ugumu ukawa sehemu gani labda baada ya kubaki tena na management kwa kuwa mshikaji kule alijitegemea labda?
Ugumu hakujawa ugumu, sema management baada ya kubaki huku walishindana shindana wenyewe, tukawa tumebaki na mmoja, maana tulikuwa tumebaki na watatu wale, nafikiri ni watatu.
Yes. Okay. Okay.
Baada ya hapo wakawa wamebana kule, akawa amebaki ni mmoja, Shukuru Steven.
Okay.
Ndio.
Labda chanzo cha kubebana ilikuwa ni nini? Kwa sababu mmegawanyika au?
Hapana, kuna mambo yao mengine ambayo walikuwa wanabebana nayo.
Okay. Yes, vizuri sana kwa kuwa KD Mnyama ni muda mrefu sana na tulikuwa tumuoni katika mitandao na siku ya leo tumeona ni bora tuje tuzungumze naye. KD Mnyama, siku hizi mbili tatu kuna issue ambazo unazozifanya. Pia tunakuona barabarani kama dereva bodaboda. Kuna watu ambao wanajiuliza huyu mshikaji vipi? Hii bodaboda anaiendesha yeye kwa siku hizi mbili tatu inatokana na mafanikio yake ya mziki ama vipi? Labda kidogo ningetaka uweze kuzungumza na wale ambao wanatufuatilia muda huu.
Bodaboda sio ya kwangu. Bodaboda ina mwenye nayo.
Okay.
Yaani ina mwendeshaji.
Okay.
Mimi nakuwa ni mtu tu sema nilijifundishaga ili niwe naendesha. Yaani nikipataga tu muda mida jioni jioni nachukua naenda nazunguka zunguka, lakini bodaboda ina mwenye nayo.
Okay. Okay.
Yaani bosi mwenye nayo aliendaga kununua afu akawa amempa, kuna mtu amemkabidhi nayo ndo anakuwa anaendesha. Huyo jamaa ni rafiki yangu.
Okay.
Ndo muda kama wa jioni jioni akijisikia bana KD nimechoka njoo kwanza uchukue nini?
Tunatafuta kibuku mbili, kibuku tatu.
Zunguka zunguka, lakini mimi sio eti bodaboda kwamba naenda kukaa kwenye mastendi kule nasubiri maabiria, hapana, na sijawahi kufanya hivyo.
Okay.
Hapana.
Yes, labda unaona ugumu au changamoto zipi ambazo zipo kwenye kufanya zile kazi labda za bodaboda, ingawaje unapewa kwa katika muda fulani tu hivi, tofauti na ile siku nzima au mmekaa kwenye makubaliano na yule bosi mwenye bodaboda?
Hapo siwezi nikasema ugumu uko wapi, maana mimi sijawahi kukaa barabarani kwamba naenda abiria tunaenda hivi tunaenda, hapana, sijawahi kukaa hivyo.
Okay.
Lakini ni akinipa mida kama ya jioni, yaani anapendaga kunipa, mimi ndo namuombaga, sio akinipa, yaani anipatiaje kwamba eti kachukue wateja, hapana.
Yes. Okay.
Ananipatiaga akiwa ametoka mamtoni kule amechoka, anasema bana mimi sina sehemu tena ya kwenda, nimechoka zangu, kairi chukua uzunguke. Yaani ananipa kivyangu vyangu.
Okay.
So kwamba ananipa mimi nikamtafutia wateja afu nije kumpa hela, hapana.
Kabisa.
Kwa mimi si unajua ugumu waga natembea tembea zangu, ukinisimamisha bana, ikitokea umenisimamisha poa.
Okay.
Siwezi simamisha poa, lakini mimi sikaagi kwa sababu ya wateja, hapana.
Kabisa.
Yeah.
Yes, Grand Music ni kundi ambalo lilianza kwa shindo sana kipindi bado mmeungana na hadi kufikia muda huu hapa hivi sasa hivi mmetengana sana kwa kuwa imegawanyika. Kuna wale ambao wanajitegemea na kuna wale ambao walibaki kwenye Grand Music na kuna wale wengine ambao hadi kufikia sasa hivi wanaendelea kufanya kazi zao. Labda ni kitu gani ambacho kwa upande wako unachokifikiriaga au kutokana na ule utengano wenu, kitu gani ambacho unakuwa unakifikiria unasema da, hii hapa kiukweli ni kama vile inanifanya nijutie hili tukio?
Kujutia hapo kwenye kujutia brother.
Yes.
Nikija kuangalia, mimi sioni cha kujutia.
Okay.
Maana kwanza ngoja kwanza. Kilichosababisha sisi tumetengana kule, sema ile ilikuwa ni familia, alafu kulikuwa kuna mambo mengi mengi ya familia tu ya kubebana.
Yes. Okay. Yes.
Ukija kuingia tena kwenye upande wa pili, hela nazo. Mabosi ni watu ambao walikuwa wanabana hivyo hivyo.
Okay.
Sasa ukija huko ni hivyo hivyo, bosi anabana. Ukienda kule bosi alikuwa anabana kutokana na mambo mengine bwana, sisi kwa sisi tukawa tumebebana hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hakuna cha kujutia nini na nini, maana mambo ya kule ndo haya haya ambayo nayaona huku. Mimi sioni utofauti.
Kabisa. Lakini kuna watu wengi ambao wanakuwa wanadai sana, sijui Nyago ni mtu ambaye alikuwa anagandamiza sana watu, haijalishi ile inaweza ikatoka na nini, kwa kweli ndo alikuwa ni kama CEO, anakuwa kuna hela anaibana, yani kuna vitu vingine alikuwa anavifanya vya maamuzi yake binafsi tofauti na watu wengine, haijalishi kuna management. Hiyo pia inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zilisababisha kwa kiwango kikubwa sana. Hii pia ipo, ni ina ukweli au?
Ya yeye kugandamiza hela.
Yes, hela au tuseme swala tu la kugandamiza, tuseme ugandamizaji ule.
Hiyo ipo.
Okay.
Alafu ukija kuangalia bwana, hiyo inaonekana kama ni asili yake.
Okay.
Maana nikikumbuka kipindi ambacho tulienda da, hali yake na babake ni hali kidogo ilikuwa imeendana vile.
Yes. Okay.
Lakini tukisema kwenye hela hapo, mimi siwezi nikasema kwamba alikuwa anaibinya nini, maana hela yetu ilikuwa haifikii kwake.
Okay.
Ilikuwa inafikia kwa manager ambaye anaitwa ni Kasimu.
Yes. Okay.
Ukitaka unamuita Vyengena, ndo ambayo ilikuwa inafika kule hela.
Okay.
Sasa kwa kama alikuwa anawachukua hao wengine, mimi ndo sijui.
Kabisa.
Lakini kwa upande wangu hela yetu ilikuwa haifiki kwake.
Okay. Yes. Yes, unakuwa unajisikiaje pale ambako Nyago anaposema kwamba mimi ndo nimewazaa hao wasanii wote ambao waliotoka Kirui, mimi ndo nimewatengeneza? Wewe kwa upande wako unakuwa unajisikiaje?
Mimi namsikia tu, lakini tukija kiukweli wana hakuna aliyezaa hata mmoja. Labda hawa siku hizi ambao wamebaki nao ndo ambao naweza nikasema amewazaa.
Kwa akina KD, akina Rich Kelo, akina nani wale?
Hapana, hao wakina labda wakina Ichikelo.
Okay.
Yaani nikisema mimi Paka na yeye na Bwana Gizi ndo watu ambao walianzaga hii kundi ya Grand Music.
Yes.
Hapo hakuzaga hata mmoja, maana tulianzia pamoja. Kama ni kutoka, si wenyewe tulianza kutoka kwenye wimbo mmoja, sema majina ndo alikuwa tofauti. Mmoja anaweza katoka na kanyota kakubwa, mwingine kachini hivyo na hivyo, lakini hakuna aliyemzaa. Hajanifundisha mimi, sijamfundisha, tulikutana tu kitaani kitaani hivyo. Tukawa tumeunda kundi na tukaanza. Lakini hao wengine wa nyuma nyuma, yeye ndo alikuwa amewazingatia sana, alikuwa amewabeba, na sijui kama hakuna aliyemfundisha. Eti kwa sababu fulani amekuja mimi ndo nimemfundisha, nimemzaa. Umemzahaje na wakati huu hujafundisha mtu kazi? Hiyo hapana.
Kidogo inakuwa ni kitu cha tofauti.
Haipendezi, sema tu ni mtu ambaye ana zile sifa sifa nini. Napenda watu wajue kwamba yeye alifanya kitu ambacho hajafanya.
Kabisa. Kwa pia ni tabia gani ambayo mara nyingi halikuwaga nayo Nyago Man ambayo mlikuwa tu mnakaa mnavunga unasema kwamba da acha tu tukaushe, lakini mshikaji ana tabia fulani na tabia fulani mbovu zaidi sana ambayo ilikuwa tunaimezea tu, yani tunakausha?
Tabia yani kuna muda alikuwa inafika anafokea mtu na watu wako pale na yani wadogo zake. Kuna wale mabinamu zake, masi tulikuwa tunapigia zoezi kule. Pale kwa shangazi yake, kulikuwa kuna mabinamu zake, huyo huyo shangazi yake. Sasa vilikuwa ni vitu vya aibu. Ukijiangalia bwana, wewe mtu ushakuwa kidogo umri umeenda, afu anakuja kutukana mbele ya watu kama hao, ilikuwa kidogo haipendezi.
Kabisa. Yes, kwa ni kitu ambacho kwa upande wenu mlikuwa mnakichukulia cha tofauti sana, lakini mlikuwa mna uwezo pia kumwambia hicho unachokifanya mwanangu sio poa, au tulikuwa tunahofia kwa kuwa ni CEO labda kuna chochote kinaweza kikafanyika?
Kumwambia inategemeana sana watu bwana. Lakini mi ile hali ya kumwambilia mtu mimi sikuwagi nayo. Unaweza ukafanya mambo yako hapo nikashindwa kukuambilia lakini kuna wengine bana walikuwa akimwambilia kama tuelewa, kama hata waelewa wanaanza kubebana kama hivyo tu.
Kabisa eti. Yes, haijalishi pia management walifeli. Labda kuna sababu kubwa ya kumlaumu Nyago Man, au anaweza kawa kuna kiwango kikubwa, kiasi kikubwa ambacho kilichangia cha upande wake kusababisha hadi mgawanyiko kama huu na watu wengine kujitenga na kundi la Grand Music.
Manager hajafeli. Sema manager naye alikuwa na mambo yake mengi mengi ambayo alikuwa anatuvunja moyo huko. Na yeye hivyo naweza nikasema kwa upande mwingine, maana mimi ndio nilitengana nao, hajatengana manager, mimi. Yaani kwa upande mwingine alikuwa ni mimi kushindana nao. Naweza nikasema yeye yani naweza kuwa ni chanzo na yeye.
Kwa wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutoka pia kwenye kundi?
Wa kwanza kwenye
Tuseme hapo unapopazungumzia labda wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutengana nao au kutengana naye, kitu kama na hicho labda. Kwa hiyo nataka kumaanisha kuwa wewe ndio ulianzisha swala la kujitenga na wenyewe au?
Sikuanzisha hilo swala. Sio kwamba mimi ndo nilianzisha.
Kabisa.
Sema kwenye kubebana bebana huko. Ikawa ndo hivyo, watu tulikuwa tumeachana kihivyo hivyo, lakini sio kwamba mimi ndo nilianzisha. Kuna mambo tu ambayo yalitokea kifamilia, ikawa hivyo.
Yes. Lakini pia unajua kuna vitu vingi siku zote ukiendelea kukaa kimya uongo unaonekana kuwa ukweli. Tunaposema kwamba ilikuwa ni swala la kifamilia, huenda kuna mambo mengine ambayo unakuta yanakuwa yanaongelewa yanaonekana labda ni ya ukweli kumbe ni ya uongo. Kwa hiyo kunakuwa kuna kile ambacho watu wanakuwa wanatamani kukijua. Hadi kufikia sasa hivi Grand Music ni moja kati ya kundi ambazo zilikuwa na mafanzi wengi kipindi bado umeungana. Na baada ya nyinyi tu kutengana kuna watu pia mmewapoteza. Na kuna watu ambao siku zote wanajiuliza hivyo washikaji kabisa ili wafikie hatua kuja kutengana, kipi ambacho labda kinaweza kikawa ni sababu kubwa. Tofauti ya kusema ni mambo ya familia na nini, kuna mwisho wa siku kile kitu tunachokifanya kama vile hatutaki tukiongee, mwisho wa siku kuna uongo unatengenezwa unakuja kuwa mkweli au unakuja kuwa ukweli mbele za watu wengine. Wewe kwa upande wako labda hichi kitu ungetaka kuwafanulia kidogo wale ambao wanatamanigi kujua siku zote labda chanzo, labda kitu kama na hicho vurugu au ugumu ulitokana na nani?
Mimi nikikumbuka nafikiri nilishawahi kusema brother. Kitu ambacho kilisababisha tutengane, nafikiri tulishawahi kusema. Ila naweza nikasema yeye alisababisha na upande wa pili wa mabosi alisababisha. Ukienda kwake kabisa.
Yes.
Yeah, ukienda kabisa kwenda kumuuliza na yeye akiwa na ule moyo wa kusema. Atakwambia Gizi ndo aliharibu. Gizi alikuwa kwenye upande wa manager, atakwambia ndo aliharibu. Ukienda kwa Paka. Yangerula na yake akisema bwana ama ndo naingia kwenye ukweli kabisa hivi. Na yeye atakwambia hivyo hivyo ni Gizi. Umeona? Labda wanaweza kagusia Shukuru.
Kwa mbalimbali hivyo, lakini wanaweza kukutajia Gizi. Mimi mwenyewe nikakwambia bwana, kwa upande wa mabosi ni hivyo hivyo. Naweza nikasema bwana, yeye Gizi amechangia Shukuru na yeye amechangia.
kabisa.
Pia wenyewe kuwa amechangia sasa kwa upande wangu.
Yes, kwa ndo kama hivyo. Ya, vizuri sana, lakini pia kwa asilimia kubwa watu wanaamini wasanii wote ambao wametoka Grand Music wamepotea, wale ambao waliamua kujitegemea, watu kama akina Young D, akina Rich Kelo na wengine. Ni kama sasa hivi kwenye game hawapo, wamepotea. Labda hichi kitu kinakuwa kinasababishwa na nini? Kwa kuwa kuna watu wengi ambao wanatafsiri labda walikuwa wanabebwa pale, tofauti na jinsi walivyotaka kujitegemea afu wakashindwa.
Mimi sijui imetokana na nini. Na mpaka mtu uje kutoka kwanza. Inakuwa ni hela ndo inatumika pale. Wewe uweze ukategemea bana, nataka nitoke nifanye hivi nionekane na wakati una hela. Inaonekana kule mameneja wamebana. Ingekuwa wapo, kwa sababu ukija kuangalia Rich toka yani alivyotoka, kazi ambazo alienda kufanya kule siku zile mbili ambazo alifanya fanya pale. Alienda na jina nzuri.
Kabisa.
Alitoka vizuri, watu walianza kumfuatilia, lakini baada ya yeye kuwa mvivu wa kutoa kazi kama nilivyo mimi hapa. Ndo akaenda anapotea potea hivyo. Kwa hiyo inaonekana zile pesa kule kwa manager zimeisha, na kama zipo hawataki kuzitoa. Ndio hivyo.
Yes, labda utofauti wako wa sasa hivi na ule wa zamani unauona uko sehemu gani? Ulivyo sasa hivi ndio jinsi ulivyokuwa toka zamani au kuna kitu cha utofauti unachokiona kutokana na mziki wako?
Kwenye mziki?
Yes.
Kuna utofauti. Utofauti kwanza, saa hivi mimi bwana mambo ya muziki tena sipo sana kivile. Yani akili haipo sana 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 bwana. Zamani nilikuwa sana, leo sipo sana. Nina kutokana tena na manager. Yani ule serious haupo. Mimi siwezi nikaweka serious na upo haupo serious, hapana.
Kabisa.
Ndio.
Kwa sasa hivi labda unajishughulisha na kitu gani zaidi sana tofauti na muziki?
Hakuna, sina kitu ambacho najishughulisha. Labda unaweza ukafikiria na kudanganya kwa sababu unanionaga na bodaboda. Kwa hiyo sio ya kwangu. Naweza nikafanya hata mwezi siishiki ukaniona mbona KD simuoni barabarani.
Kabisa.
Hapana, sina na kitu ambacho ninachofanya.
Kabisa. Yes, labda kitu gani pia ambacho unachotamani labda kifanyike au ambacho unachokuaga nacho cha kuwashauri wale wasanii wenzako ambao mtoka nao kule Grand Music ambao sasa hivi kuna wale ambao wanaonekana labda hawapo kwenye game au hawasikiki mtandaoni pia, kitu kama na hicho?
Kuwashauri?
Yes.
Mimi sina cha kuwashauri. Maana mimi mwenyewe ya kujishauri sina. Cha kuwaambia tu wapambane bana. Wapambane kama ni ndoto zao, kama walivyokuwa wanasema zamani bwana, muziki ndoto yangu nini, inatakiwa wapambane nayo hivyo hiyo ndoto.
Wapambane nayo.
Unaweza
Labda kwa upande wako umeona zimesha njiani hivi au?
Inawezekana. Lakini kama ikiwa ni yenyewe kabisa na umezingatia hapo hapo, haiwezi kaishia njiani. Unaweza ukapotea kwa muda kama hivi. Ukizidi kupambana tu miaka ya mbele tena hapo unaweza ukawa poa.
Lakini mshikaji upande wa pili kule Nyago bado anapambana. Labda ikategemeana na mshikaji kule akahitaji labda kufanya tena kazi na KD, waweza kuwa tayari pia kuungana naye tena mkalisogeze gurudumu?
Inawezekana kwa upande mmoja. Na upande mwingine haiwezekani hivyo. Ni kutokana sana maongezi. Yes, unajua si wote ni binadamu.
Yes. Hivi mshikaji pia tunaongeaga naye tu vizuri nini?
Mshikaji tunaongea.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kabisa. Yes, kwenye harusi pia ulienda?
Kwenye harusi sijaenda.
Mwaliko haujapata au?
Niliupata.
Labda nini ambayo inaweza kawa ilikuwa ni kama sababu kubwa ambayo imekusababisha usifike kule?
Kwenye harusi kwanza mambo yalibana. Sema yani alikuwa alileta mapema. Ila ule muda wa ile hela yake, so unajua alikuwa ameweka hela. Alikuwa ameweka 30,000. Sasa hiyo 30,000 na mimi bwana, 30,000 naipataga hata kwa baada ya miezi miwili ndio nilipata. Hiyo 30,000 ilikuwa kipengele kuipata mapema. Ila nilikuja kuipata nyuma sana. Na nilikuwa nimenunua vitambaa ambavyo nilikuwa nimeandaa nisoneshe nguo ambayo nitaenda nayo kule, lakini ule muda sasa wa fundi kuvimaliza mapema alishindwa. Ndo nikaona ngoja niahirishe hivyo.
Kabisa. Yes, labda kutokana na kuna kitu pia ambacho ningetamani tuweze kukigusia cha mwisho hivi karibuni tufunge kipindi chetu. Kutokana na ile issue ya ndoa, wewe kwa upande wako ulichukuliaje? Kwa kuwa Dogo Zu pia alikuwa ni msanii wenu, kitu kama na hicho pia sasa hivi amefunga naye ndoa. Ile ndoa kwa upande wako ulikuwa unaizungumziaje?
Hakuna nilichozungumza.
Okay.
Kwanza mimi ni mtu ambaye waga sifuatilii mambo ya watu sana.
Okay.
Kwa kibembe naweza nikasema bana, nakuaga na kacha, niko kacha itu.
Okay.
Unaweza ukawa umeweka kitu serious. Mimi nikaona tu ni cha kawaida. Yaani nikishaona kitu cha kawaida yani bana hata mseme nini.
Okay. Okay.
Kiwe kimeenda kiwe kijaenda, mimi nikishasema sikuweka mawazo huko ndio hivyo kabisa.
Kabisa.
Mimi niliona ni mambo ya kawaida na sikutaka kuyazungumzia sana.
Kabisa eti. Yes, hadi kufikia sasa hivi unadai kuwa haujihusishi sana na masuala ya mziki, na kutokana na career yako ya mziki hadi hapo ulipofikia, ni kitu gani ambacho ulikipata kama tuseme kitu fulani ambacho labda ulikipata kama faida kwenye mziki wako?
Kitu ambacho nilipata kama faida.
Yes.
Da. Vipo lakini sio vitu vya thamani sana jamani.
Okay.
Yeah.
Kama vitu gani viwili vitatu hivi?
Kama hivi viti ambavyo tumekalia hapa.
Okay.
Ukienda ndani kuna TV, kuna sabufa, kuna vitu vingi vingi mle ndani.
Okay. Okay.
Vitu kama na hivyo, lakini tofauti na hapo sina vingine.
Hauna vingine.
Ndio.
Kabisa eti. Yes, mpenzi mtazamaji wa Ga Power TV, nilikuwa napiga mastori kibao na KD Mnyama, na nafikiri kuna vitu vingi ambavyo ulivisikia baada ya kukaa muda mrefu tulikuwa tumuoni katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo labda wewe boda boda unajua kuendesha. Issue ya kupiga hiyo kazi pia inakuwa ina ugumu kwa kuwa ni ya mshikaji ambaye anaisimamia. Labda hujawahi kutafuta nafasi ya kuja kuwa dereva boda boda tu kawaida sawa na wengine jinsi wanavyosaka tonge.
Bado sijafikiria.
Okay.
Lakini kwenye akili yangu nishawahi kusema kwamba nitakuaga.
Okay.
Lakini kwa sasa sijafikiria. Nafikiri kuna mabodaboda wanakujaga hapa kunitafuta kwamba kuna bodaboda, kuna bosi anatafuta bodaboda, anatafuta montari, lakini waga nakataa.
Okay.
Kwa sababu sijaweka akili kuwa bodaboda. Hapana, eti mimi ndio kuwa montari, hapana.
Okay. Labda unahofia nini? Unahofia ile KD Mnyama sijui ndo amepigika, amesha kwa dereva bodaboda na nini kitu kama na hicho.
Hapana, sasa nikahofia hicho maana kila siku nakutana navyo. Wewe kila montari. Nakutana navyo kweli. Na hivyo watu waweza nikiwa bana niko serious na kutafuta hela yangu bana, hakuna mtu anaweza kanizuia hata aseme KD Mnyama nini na nini.
Kabisa.
Hakuna kweli.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Ni mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Na mke pia. Yupo sasa hivi ni baba wa familia. Kabisa eti.
Ndio.
Yes, vizuri sana. Kitu gani ambacho labda ungetamani waambie mafanzi ambao wanakufuatilia kwa muda huu na wale wafuatiliaji wa Ga Power TV?
Mimi ningewaomba tu wasikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Okay.
TV yetu ya Ga Power.
Yes.
Yeah, Ga Power. Na KD nipo jamani, nipo.
Okay.
Nipo sana tu, na siku vile mnavyofikiria kwamba KD ndo amezamia moja kwa moja barabarani, hapana. Na kazi tunafanya, ila sio kama vile mnavyotaka muda kwa muda. Kwa sababu bwana kuna mambo yanakuwa yanazingua kwa upande wa bosi kama hivyo, lakini mambo yakiwa sawa mtakuwa mnatuona.
Okay. Kabisa.
Ndio hivyo.
Yes, asante kwa ambaye umenikabidhi muda wako toka mwanzoni mwa exclusive hii hapa na hadi kufikia sasa hivi kabisa tumefikia hitimisho. Nilikuwa napiga mastori kibao na KD Mnyama, moja kati ya marapa ambao wamejitahidi sana kwenye kusogeza gurudumu la Grand Music, ingawaje walikuja kutengana na zikawa Grand Music mbili. Nafikiri kuna kitu ambacho amekiongea tayari, kuna ukweli fulani ambao unaishi nao kwa siku ya leo. Mimi naitwaga HBOG, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha sana. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.